Aliongea miaka 2 nyuma. Nafungua redio Tandahimba. Subutu.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla Diamond Platnumz. Yeah.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Harmonize hana hela ya kumlipa H Baba.
Hana hela. Leo Harmonize hana hela.
Sasa Harmonize angekuwa na pesa angemlipa H Baba.
H Baba kwa kazi gani ambayo amefanya naye H Baba? Kazi gani ambayo amefanya naye H Baba?
H Baba alikuwa anamzungumzia sana Harmonize kwenye muziki.
Kuzungumzia kwa mtu ni jambo la kawaida kumjaji. Huyo alikuwa na mjaji. Labda inawezekana labda kuna mambo tu hapa na pale wameshindwa kuelewana.
Na usidiriki hata siku moja kufanya dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja, ni mbaya. Narudia dingi, ni mbaya. Usimdhulumu msanii mwenzio hata siku moja, na usidhulumu jasho la mtu hata siku moja. Usidhulumu sauti ya mtu hata siku moja. Mheshimu mtu, mpe nafasi yake. Unanidhulumu mimi, unadhulumu na familia yangu, unanidhulumu mimi, unadhulumu na watoto wangu. Mimi na haki gani sasa? Nimepata haki ipi? Wimbo nimeimba, sauti ipo, kila kitu kipo. Mimi na haki gani ya msingi? Nimepewa nini? Unajua aliniahidi kitu gani?
Umesikia hiyo? Kazulumiwa.
Anasema kwamba kazulumiwa, sawa, kuzulumiwa.
Hajalipwa posho.
Kwa posho, sawa. Leo hii Haji Manara wakati yuko Simba pesa alikuwa analipwa. Lakini alivyoambiwa bwana yeye stop kutokana na 1 2 3. Sawa. Lakini alizungumzwa kwamba yeye hajafanyaje? Hakuwa analipwa. Sawa. Halikuwa alipwi. Na zile pesa alizokuwa anaruka sio anaenda wapi wapi, anasema yeye alikuwa anasemaje kwamba pesa alikuwa anatoa mfukoni mwake. Ushahidi ulikuwepo? Ushahidi haukuwepo. Bali yeye kazungumza kutoka mdomoni mwake. Sawa. Hata pamoja na huyu H Baba ni vile vile.
H Baba.
Ndio maana nakwambiaje? Unapofanikiwa, sawa, unapofanikiwa lazima watu watakuwa wanakuongelea vitu tofauti kabisa. Sawa, unapofanikiwa tu. Yaani unapofanikiwa tu. Lazima watakujaji. Na yule mtu ambaye atakaye kujaji ni yule yule ambaye wewe umefanya naye kazi. Sawa, ni yule mtu ambaye umefanya naye kazi. Mmepishana swala dogo tu. Mmepishana swala dogo tu. Sawa. Bwana mimi nataka tufanye hivi hivi hivi. Wewe una force ufanyiwe hivi hivi hivi. Bwana kama ni hivyo haina shida. Wewe kaa kando, mimi niachie na vitu vyangu. Mimi nitafanya mimi ninavyotaka mimi, kwa sababu mimi ndio mkubwa. Sawa. Wewe umekuja, mimi ndio nilokuajiri. Kwa nini ubishane na mimi? Kwa nini ubishane na mimi? Haiwezekani kitu kama hicho.
Kwa hiyo H Baba muongo.
Filigisu hizo.
H Baba
hizo ni filigisu kama nilivyokuambiaje Manara. Manara alikuwa analipwa. Manara alikuwa anapewa hela. Sawa. Simba alikuwa anapewa hela Manara. Huo sio ni yani hiyo ni dhahiri, alikuwa anapewa hela Manara. Sema kutokana na jinsi walivyokorofishana pale. Sawa. Bwana ifanya hivi, yeye akakataa, akaenda kinyume na maadili. Sawa. Umeelewa? Lazima achafue, huyu anachafua brand tu.
H Baba.
Anachafua brand. Ni brand anayo ambayo kumchafua Harmonize hatoweza.
H Baba naongea ukweli. H Baba naongea ukweli.
Ukweli wa wapi baba?
Naongea ukweli tena kwenye media.
Unafiki tu. Na mtu wote mnafiki. Kwani huyo Manara aliongelea wapi? Aliongelea chini. Si aliongelea kwenye media?
H Baba ni mtu mzima yule ujue. Ongea ukweli.
Unaweza kuwa mtu mzima lakini ukaa hekima una. Ukamchafulia mtu tu hivi hivi. Hata mimi leo wewe naweza tukawa tunafanya kazi wote, lakini baadaye nikaona huyu bwana ninachotaka mimi huyu hafanyi. Sawa. Nikaamua tu kukuchafulia. Huyu bwana huyu hivi na hivi bwana, huyu hafai bwana. Huyu bwana huyu mimi nimemwambia kabisa tufanye kitu fulani ili tuendelee, au sio bwana? Lakini kakataa, au sio bwana? Bwana mimi na huyu bwana au huyu bwana huyu mnafiki. Mimi bwana nikienda kwa demu wangu bwana huyu mimi ananisilibia sana. Kumbe tofauti, yeye anamwambia ukweli. Bwana huyu mwanamke bwana kutokana na jinsi ninavyomwangalia si yani aendani na wewe.
Huyo ni kiruka njia, anapenda sana pesa. Sasa neno la kumwambia wewe anapenda sana pesa, yaani inaonekana kama labda mimi nimefanyaje? Nimemchongea. Sawa. Nimefanyaje? Nimemchongea. Kumbe tofauti. Nimemwambia jambo la kweli, ila baadaye ndo atakuja kuona mafanikio yake kwamba huyu bwana huyu kweli alichokuwa ananiambia ni kitu kizuri sana.
Harmonize kazulumu mpaka familia ya H Baba.
Yaani mimi naweza nika yani bwana iko kweli.
H Baba kaongea. H Baba anasema kwamba Harmonize kazulumu mpaka familia yake.
Hiyo ni issue. Hakuna binadamu wote anaweza kudhulumu na familia ya mtu.
Si H Baba kaongea? Familia yake imezulumiwa na Harmonize.
Kaji huyo mlopokaji. Wao wenyewe wamekaa bana, tufanye hivi au labda tufanye ngoma hii, ngoma hii iti au sio bana. Yule anataka aforce.
H Baba. H Baba ni kuforce.
Kiki ile ni kiki tu. Kama kiki ya Manara tu. Ya kusema Simba hakuwa apewi kitu chochote. Unaweza kufanya kazi bure. Wewe unaweza kufanya kazi bure. Kama ni wewe sasa hivi unaweza kufanya kazi bure kwa mtu.
Kapiga jamaa kapiga.
Kama ukiwa unapewa 200 ni haki yako kutokana na kazi yako unayoifanya. Hata ukipewa 10,000 ni kazi yako unayoifanya ndio kile kipato chako unachotaka kupewa wewe. Sawa. Yeye anataka afanyeje? Anunuliwe nyumba.
Apewe ndinga na nyumba.
Ndinga na nyumba.
Sasa mzee, viuno vyote vile viuno vyote alivyoonyesha kwenye attitude ile.
Moja.
Jamaa akakata viuno kwenye attitude, hajaona manufaa yoyote.
Kwani alikata peke yake? Basi adai hata nani huyu nani?
Awilo.
Awilo Longomba na yeye basi adai nyumba.
Awilo alilipwa lakini H Baba hajalipwa.
Kalipwa, sema pesa aliyolipwa inawezekana labda yeye alijua kwamba atapewa zaidi ya pale mara tatu au mara nne. Lakini ule pesa kapewa.
H Baba.
Pesa kapewa ule. Sema kaona pesa ndogo labda. Ndo kaleta ile kiki kwamba yeye hajapewa mara. Sasa hivi mtu mzulumu familia. Udhulumu familia kweli? Hebu fikiria mwenyewe kwenye akili zako. Kuna mtu anaweza kudhulumu familia? Huwezi kudhulumu familia. Yeye aseme labda bwana pesa niliyolipwa imekuwa ni ndogo, angeniongezea. Sawa. Au bwana makubaliano tuliyokubaliana katika ile ngoma ni kiasi fulani. Kile kiasi mimi kanipa robo, kanipa nusu. Sawa. Lakini yule anataka kiki.
H Baba.
Kiki ile.
Kakimbilia Wasafi saizi.
Ile hamna Kawaida tu.
Nenda Wasafi saizi. Mmebaki wenyewe Konde Gang.
Si wanaume?
Mmekimbiwa.
Wanaume kukimbiwa nini? Unakimbiwa hadi mwanamke mwenyewe anaweza kukimbia na mkeo uliomuoa. Sambuse yule. Mkeo uliomuoa mwenyewe unaweza akaamua kukukimbia. Sawa. Anaweza akaamua kukukimbia kwa sababu ya nini? Masharti unayompa ndani. Bana, mimi sitaki hiki, mimi sitaki hiki, mimi sitaki klabu, mimi sitaki sijui mwana twetu twende sijui wapi wapi tukatalii. Mimi mambo hayo sina. Anaona huku ninakokwenda huku. Mimi bana mambo hayo mimi huku siyapati. Akatembea. Mwache atembee.
H Baba.
Ana issue ile. Kiki tu ile, anatafuta kiki hapo pale hawezi kuipata. Yule mwanaume tembo lile.
Tembo anakimbiwa, tembo anakimbiwa.
Wewe nenda sasa hivi nenda kamguse tembo sasa hivi uone balaa lake. Kama hujamkimbia wewe. Tembo anakimbiwa wewe.
Kabaki mwenyewe sasa hivi.
Tembo anakimbiwa. Kwa ukali wake tembo anakimbiwa. Huyo simba mwenyewe anamkimbia tembo. Simba mwenyewe anamkimbia tembo. Kwa nini? Baba la mababa hilo.
We.
Harmonize.
Tukashangaa sasa hivi Harmonize anaacha muziki kabisa, huyo Chitoli kulima korosho huko.
No. We.
Sana wapambe sasa hizi.
Kwani wapambe tatizo? Hao walioko nje nje huko wote hao ni wapambe zake vile vile. Sambuse huku huku hapa dagaa. Dagaa samaki wako nje huko. Nigeria. Sawa, naendaga huko.
Harmonize namba ngapi kwenye game ya muziki? Harmonize unampa nafasi ya ngapi?
Kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi yani unapomuona Harmonize mzee wa kuvaa sketi unampa nafasi ya ngapi?
Harmonize kwa sasa hivi
namba 10.
Namba 10 we. Yuko.
Namba 5.
Namba 5 ndio.
14.
No.
9.
Yaani hizo zote unazopiga huko kote huko ni mbali.
7.
Yaani kwa vile huyu wanaomuita sijui Simba huyu, sawa.
Huyu wanaomuita sijui Simba huyu kidogo yani. Lakini Harmonize ilibidi awe namba 1 kwa sasa hivi. Sawa.
Huyu namba ngapi? Namba 4.
Namba 1, namba 2 ya sasa hivi.
Namba 2.
Namba 2 kwa sababu tunampa kiheshima ya kimziki, kwa sababu Diamond na Harmonize, Diamond ni wa kwanza kigame, au sio? Sio kwamba tunaongelea vipi. Hata kama kipesa ni Harmonize na Diamond. Sawa, Diamond pesa anayo. Lakini wanachuana na Harmonize. Sawa, ni namba 2. Sawa. Ila kwa baadaye kwa sababu bwa mdogo bado yupo, bado bwa mdogo yani, au sio bwana? Harmonize bado bwa mdogo. Diamond anakwenda kwenye, anakimbilia kwenye utu uzima. Sawa. Atashika namba 1.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nani mwamba?
Mimi naitwa Hamza Ahmed Simba, au sio bwana?
Hamza. Konde Gang.
Yeah.
Pamoja sana.
Tembo. Tembo sana. Unajua si ndo vijana. Sawa bwana. Kwa vijana kama sisi wapo ambao wanampenda Diamond kama mimi nampenda Harmonize. Au sio? Moyo wangu wote upo kwa Harmonize. Kipindi Harmonize yuko Wasafi, nishaambiaga watu kwamba mimi siwezi kumpenda Harmonize kwa sababu yuko Wasafi. Kwa sababu yuko Wasafi. Siwezi kumpenda Harmonize. Nilibase sana kwa Alikiba. Sawa. Nilibase sana kwa Alikiba. Ila mwanangu alivyotoka kule. Sawa.
Akatoka naye.
Nangatuka.
Hama naye.
Nimengatuka ni. Kuna mwanamuziki mmoja anakuambia nangatuka. Sawa. Kwa hiyo na mimi nilingatuka ni. Baadaye kungatuka na mimi nikangatuka. Kwa hiyo nipo sawa.
Sawa sawa.
Kwa Tembo. Nashukuru sana ndugu yangu. Sawa. Karibu sana. Karibu sana.
Aliongea miaka miwili nyuma. Nafungua redio Tandahimba. Subutu.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.